Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya stori kubwa ambayo siku ya leo imeweza kusisimua katika masuala ya michezo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga kutangaza hadharani kuwaacha wachezaji wake wawili, ambapo wachezaji hawa walikuwa wakicheza nafasi ya walinda mlango ama magolikipa. Ifahamike kwa upande mwingine, kikosi cha Yanga Sports Club kimetangaza kuachana na golikipa wa kigeni anayefahamika kwa jina la Farouk Shikalo, huku kwa upande mwingine kikosi cha Yanga kimeweza kutangaza kuachana na golikipa Metacha Mnata, raia wa Tanzania, ambapo kupitia ukurasa rasmi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club wa Instagram wameweza kuposti barua inayosema hivi: Taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga unatoa shukrani za dhati kwa wachezaji wetu Metacha Mnata na Farouk Shikalo kwa utumishi wao ndani ya klabu ya Yanga. Metacha na Farouk wamemaliza mikataba yao ya utumishi kwa kipindi cha miaka 2 kila mmoja. Yanga inawashukuru sana nyota hawa kwa utumishi wao na inawatakia kila la heri na mafanikio katika maisha yao ya soka nje ya klabu ya Yanga. Na imetolewa idara ya habari mawasiliano tarehe 9 mwezi wa 8 2021. Timu ya wananchi daima mbele nyuma mwiko. Ni barua nzito ikiwa na ujumbe mzito wa kumaliza mikataba na wachezaji wawili anayefahamika kwa jina la Farouk Shikalo, bila kumsahau golikipa mwingine ni Metacha Mnata. Hii inamaanisha kwamba klabu ya soka ya Yanga mpaka sasa hivi imeweza kuachana na Shikalo, Lamine Moro, huyu alikuwa beki, Tuisila Kisinda, Haruna Niyonzima, Kalinyo Karma Fernandez, Michael Sarapong, Fiston Abdulrazaki na Saidi Ntibazonkiza. Hao ni wachezaji ambao walikuwa ni wa kigeni. Kwa upande mwingine wachezaji waliobakia ni Mukoko na Yakuba. Sasa baada ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutoa ujumbe huu, tunaona kwa upande mwingine Yanga wameweza kukamilisha sajili za magolikipa wawili, ambapo kwa upande wa Metacha Mnata nafasi yake atachukua Eric Jora. Huyu ni golikipa raia wa Tanzania, ambapo msimu uliomalizika alikuwa akidakia Egnoa ya nchini Burundi. Lakini kwa upande wa nafasi ya Farouk Shikalo atadaka golikipa anayefahamika kwa jina la Diarra Djigui. Huyu golikipa Diarra Djigui ni mmoja wa magolikipa ambao amesajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club akitokea klabu moja kule kubwa nchini Mali. Ni moja ya magolikipa ambao wanafanya vizuri sana na rekodi zake ni za kutisha sana. Ni golikipa namba 2 kwa ubora barani Afrika. Djigui Diarra ni golikipa mpya ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa baada ya Yanga kuachana na Farouk Shikalo na Metacha Mnata, kwa upande wa Metacha Mnata kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ikionyesha kwamba anawaaga mashabiki wa Yanga, kisha kwa chini akaandika ujumbe unaosema hivi: Imekuwa miaka 2 kamili tangia nijiunge na timu ya wananchi Yanga Sports Club. Ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa mashabiki ambao wamekuwa sehemu kubwa ya maisha yangu tangu nijiunge na timu hii. Hakika mmesimama na mimi katika kipindi kigumu na mmenivumilia kwa mengi na kunipa sapoti yenu na motisha ili niendelee kupambania timu. Ningependa pia kuwashukuru viongozi wote, makocha na wachezaji wote ambao nimebahatika kufanya nao kazi hapa Yanga. Bila kusahau nitoe shukrani zangu za dhati pia kwa golikipa mwenzangu Kabwili na Metacha Mnata ambao tumepeana competition nzuri ya kujifua nao kwa miaka 2 ndani ya klabu hii pendwa Yanga Sports Club. Kwa sasa niseme kwaherini wananchi, ila mtabaki kuwa ndani ya moyo wangu siku zote. Asante Tanzania, timu waza. Huyo si mwingine ni Farouk Shikalo, ameweza kudondosha ujumbe mzito akiwaaga mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club baada ya nafasi yake kuchukuliwa na golikipa Diarra Djigui kutokea Mali. Kwa upande mwingine ameweza kuondoka kwa upendo mzuri kwa sababu ameweza kufurahia maisha ambayo aliweza kuishi ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa Farouk Shikalo, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufuta picha zote ambazo alikuwa amevalia uzi wa Yanga na kuacha picha ambazo amevaa jezi ya Taifa Stars na mavazi ya nyumbani. Sijui ni nini haswa kimemkera mchezaji huyu, lakini kwa Shikalo kwake ni amani tu na ameweza kuondoka kiroho safi. Dondosha maoni yako, una nini la kumwambia Farouk Shikalo? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.